Kuna nini?
Mtoto.
Nini?
Mtoto.
Mtoto amefanya nini? Sasa mtoto si ana njaa huyu, ajala na usingizi hapa. Cha ajabu nini? Njoo nje mama. Yeye mtoto ana mkuku mkuku utasema kuna kitu gani bwana? Mkaje?
Salama, boss. Alafu bosi amefika. Ila amepanic sana kwa kugerisha kwako kikao jana.
Amesemaje?
Amepanic tu.
Yeye yuko wapi?
Yuko huko ofisini kwako.
Habari za asubuhi bosi.
John, unaweza ukaniambia kikao cha jana kiliendeleaje?
Bosi, nadhani unajua mke wangu alifariki na mwanangu nilimpeleka kijijini alelewe na bibi yake. Sasa hivi nimemchukua naishi naye. Sasa jana.
Kimya! Upuuzi gani unaongea huo? Hivi unaweza kuniambia ni kwa nini jana umegeisha kikao? Unafikiria kiasi gani kampuni yangu imetia hasara?
Samahani bosi, ni mambo tu ya kifamilia alikuwa. Naomba uniwie radhi. Ila
nini? Hebu nenda kwenye point John. Unaweza kuniambia ni kwa nini jana umegeisha kikao? Okay. Anyway, jana ilitakiwa mizigo yangu itoke bandarini. Na mpaka naongea naye dakika hii mizigo haijatoka. Sasa hiyo gharama utailipia wewe? Listen. Usinichoshe. Nisikuchoshe. Kuanzia leo kazi basi.
Bosi, naomba unipe nafasi ya kunisikiliza.
Out!
Bosi, naomba nijieleze zaidi.
Toka nje! Kipumbavu gani utakuongea?
Muda wote nilokuwa nagonga ulikuwa unisikia au?
Samahani bosi, nilijua watoto wanachezea geti. Na nishazoea ukija tajiri yangu unapiga kaoni kidogo. Kwanza gari ipo wapi tajiri? Bosi, uko sawa kweli?
Ndio, niko sawa.
Hapana. Hauko sawa. Niambie una tatizo gani tajiri yangu? Walau unaweza nikakupa kaushauri kidogo.
Nimefukuzwa kazi.
Shit. Sasa itakuwaje?
Itakuwaje vipi wakati umeniambia nikueleze unipe ushauri? Huo ndio ushauri?
Du. Pole sana mume wangu. Lakini mimi na imani mambo yatakuwa sawa. Haupaswi kuwa na mawazo hivyo. Kikubwa tu tumuombe Mungu.
Sidhani kama kila kitu kinaweza kuwa sawa. Kwa sababu bosi ameshaninyang'anya funguo ya gari na anahitaji kuniingizia mafao yangu.
Sasa nimehamia mtaa wa saba, Pale nilipokuwa nakaa zamani kulikuwa na mikosi. Pim, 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 pim. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na Angel. Angel huyo. Sasa ngoja nije tuzungumze mama, sawa eh? Zamani kabla hujaenda kijijini tulikuwa ni marafiki sana. Lakini baada ya kurudi kijijini umekuwa mkimya, unanuna nuna. Sasa Angel, mimi nikwambie hayo mambo ya kununa nuna mama, utazeeka siku sio zako. Sasa kanichukulie hapo kwenye friji. Kuna kaumbea nataka nikupe.
Mbea gani?
Hivi una habari kuwa baba yako amefukuzwa kazi? Yaani sasa hivi na yeye tupo naye hapa kama mama wa nyumbani.
Hivi wewe Kipala wewe, una akili kweli? Unamwambia hayo mambo mtoto ili iweje?
Samahani tajiri, nilikuwa namshirikisha tu.
Unamshirikisha yeye na muhusu nini?
Mimi mwenyewe hata sielewi tajiri. Najikuta nimeropoka tu.
Angel, ingia ndani. Yaani rafiki yangu unakuwa kama mwezi mchanga. Yaani unaambiwa vitu na unaenda unamshirikisha mtoto. Muone kwanza, pala kaa juu la kiama.
Yaani sasa ananikasirikia mimi ndo nilomfukuza kazi jamani. Na namwambia ukweli mtoto wake kuwa baba sasa hivi hana kazi. Kosa langu lipo wapi? Aibu unaona mie.
Ulisikia hii sauti ya kilio?
Mimi sisikii kitu mbona.
Nahisi ni Angel huyu. Sijui atakuwa amelala anaota, sijui vipi tena. Tukamwangalia. Angel? Angel! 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 Kipala. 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 Umemwona Angel?
Angel siku watu tumelala. Samahani bosi. Watu tunalinda unamuulizia Angel siku huu kweli bosi?
Sasa atakuwa wapi?
Lakini mmemwangalia huko ndani vizuri?
Angel? Angel mama. Angel? Angel? Angel mama. Angel. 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 Inabidi twende kituo cha polisi kutoa taarifa, sawa?
Baba, nipo huku juu.
Angel, unafanya nini huko juu?
Napunga upepo baba, manake ndani kuna joto hatari.
Oh, come on. How did you get there? Shit.
Kwa sawa mama?
Angel, umewezaje kutoka ndani bila ya kuifungua milango?
Unauliza amewezaje kutoka ndani bila kufungua mlango? Hivi unajisikia unachokiongea kweli? Huyu mtoto mlimwacha nje. Yaani hakuna umakini kabisa na mwanangu.
Lakini mume wangu, mimi ninavyokumbuka niliifunga milango na nikahakikisha kabisa Angel ameingia kulala. Si ndio Angel?
Usindike wapi? Hebu acha kumlisha maneno mtoto. Kama ungesindika mtoto angebakije nje huyo? Yaani milango hamfungi, mwanangu anabaki nje serious.
Mimi nakumbuka kabla ya milango yote kufungwa Angel aliingia ndani. Sasa ili swala la Angel kukaa hapa juu tena saa 9 usiku sijalielewa kwa kweli.
Haujaelewa nini? Hampo makini na mwanangu, acheni kujitetea shenzi.
Mbona unakuja kimya kimya tunatishana? Mambo gani haya?
Nifungulie geti, nitaka nitoke.
Siwezi kukufungulia geti na kukuruhusu kwenda popote. Subiri wazazi wako atakapoamka ndo atakufungulia geti, utaenda huko unapotaka kwenda. Sawa mama eh?
Nimesema nifungulie geti, nataka nitoke.
Kweli mtoto wa mbwa naye ni mbwa. Yaani unanikaripia? He. Tutafuteni pesa jamani.
Bwana, hilo jina mimi silitaki bwana. Ulianza na kitufe nikanyamaza. Sasa hivi kisa jicho langu limeumia, oh, chongo, sitaki. Wewe mbona una kishepu nikuitaje? Nakuuliza sasa, wewe mbona una kishepu nikuitaje? Basi mimi nitakuwa nakuita wakunze mzigo. Sitaki. Hebu ngoja nikupigie.
Shikamoo mchumba.
Nani mchumbako? Hivi wewe mtoto wewe unatafuta nini mimi? Wanataka kuharibu jicho lingine ile, si ndio? Sitaki mazoea na wewe. Yaani sitaki kabisa.
Mbona makasiriko tena mwenzetu au kuna shida?
Wewe ndio unajua vizuri wewe. Nisikilize wewe mtoto. Sitaki mazoea na wewe. Nitakuja nikupige nikuue.
Hivi unajua nini kuhusu kuua wewe?
Ndiyo habari ya mjini.